Sasa hivi tunakwenda kwa mwenyekiti wa tano. Niko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Samuel Kiboye. Rorya iko kule mkoani Mara. Maadili ya Chama cha Mapinduzi yanatakiwa kuanzia ngazi ya chini kabisa. Wewe uko wilayani, unalizungumziaje hili? Manake mmomonyoko unaanzia kwenye ngazi ya chini.
Asante sana mwandishi wa habari. Maadili kweli inaanzia chini kwenye ubalozi shina mpaka kwenye tawi, kata na wilaya. Sisi Chama cha Mapinduzi tumejenga maadili kuanzia kwenye shina, kwenye tawi na kata, kwa sababu sisi viongozi ambao wana maadili lazima tuwajadili na tuwataki kwenye chama, kwa sababu chama chetu ni chama iliyojengeka kwenye maadili nzuri. Hata ndio maana kwenye uchaguzi uliopita wale viongozi ambao walikuwa hawana maadili kwa kweli hawafai kuwa kwenye chama, kwa sababu sisi tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Hiyo ni maadili ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiona mtu anaweka mtu mbele anaacha chama, huyo ana maadili ya chama.
Kwa hiyo nadhani hapa katikati palitokea sekeseke la aina gani labda?
Kwenye chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi hayo ni vitu vya kawaida, lakini chama chetu iko imara na chama chetu inaendelea kuwa imara, na mimi sidhani kwamba kuna wapinzani wanaoweza kutoa hii chama kwenye madaraka, kwa sababu sisi tunaijua. Ndio maana tunaitoa hivi, tunakaa, na ndio maana imejengeka kwamba kiongozi anamkabidhi mwenzake aendelee pale alikoishia, na yeye ashike kijiti aendelee. Ndio maana unaona uongozi wetu ni mzuri kuliko wale vyama vya upinzani ambao mwenyekiti ni huyo huyo, akienda ni huyo huyo. Sisi tunabadilisha madaraka. Mwaka 2017 inakuja hapa mbele, sisi wenye viti tunaachia madaraka, uchaguzi unaendelea. Kama umeamua kurudia unarudia. Ndivyo ilivyo chama chetu cha Mapinduzi.
Nasikia unaitwa namba 3. Hebu niambie hii namba 3 imekujaje?
Ni jina kama ya kwako wewe, unaitwa nani? Ni jina langu la namba 3, ni jina kamili, na hii ni jina ambayo imezoeleka na ni jina ambayo inaendelea.
Haya, nashukuru sana. Huyo ni mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, Samuel Kiboye.
Asante sana.
Anatokea kule mkoani Mara. Bado tunaendelea na mahojiano na sasa hivi naye katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Kilombero, ndugu Kifyoga. Karibu sana. Tunazungumzia maadili katika Chama cha Mapinduzi. Hapo awali au sura ya Chama cha Mapinduzi huko nyuma ilikuwa ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Unadhani bado CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi?
Dhana ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba chama hiki ni cha wakulima na wafanyakazi bado iko pale pale, na ndio maana unaona hata kwenye bendera zetu kuna jembe na nyundo. Lakini kwa kuwa wafanyabiashara na wenyewe wamekuwa ni wanachama, wanakuwa na haki ya kugombea. Ndio maana unakuta wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wanasema Chama cha Mapinduzi ni chama sasa kimechanganya, kuna wafanyabiashara. Lakini katika katiba hakuna eneo ambalo linamkataza mfanyabiashara kugombea.
Lakini huoni kama hilo kidogo limeteteresha?
Ni kweli limeteteresha, lakini ni kwa kuwa wale wanaoingia hawaingii katika misingi ya halali, kwa kuwa wanatumia nguvu nyingi kutokana na uchumi wao, na ndio maana unakuta wanaogombea ambao hawana uchumi hawapati nafasi.
Tunakwenda kwenye miaka 10 ya mwenyekiti mpya, mwenyekiti wa tano wa Chama cha Mapinduzi, nini kifanyike?
Mimi naamini kabisa baada ya kazi ambayo imetuleta Dodoma leo hii, baada ya kumpata mwenyekiti wetu mpya ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, naamini CCM itabadilika kwa kiwango kikubwa. Kutakuwa na maadili sahihi ndani ya chama chetu na maadili yatakuwa yamekaa vizuri. Naamini hivyo kwa sababu nimeona uwezo wake wa kufanya kazi katika utendaji wa serikali.
Asante sana. Ni katibu